Salimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni siku njema, siku ya furaha, siku ya dhahabu ambayo Mungu ametupa ili tuweze tena kuzungumza, niweze kuzungumza nanyi maneno ya Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii tena ya uzima, afya tele, ili niweze tena kuzungumza maneno yake. Nakushukuru pia wewe msikilizaji wangu ambaye unanifuatilia na kunisikiliza kila siku. Mungu akubariki sana. Lakini usisahau kulike, kusubscribe na kushare kwa wengine ili wapate ujumbe huu. Wanaweza wakaokolewa kwa neno moja ama lingine. Usisahau kabisa kushare kwa watu wengine, kusubscribe na kulike ili nijue kuwa neno linakubariki. Mungu akubariki sana kwa kufanya hivyo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Mbariki msikilizaji atakayesikia neno hili. Nibariki mimi ambaye nitakwenda kusema neno hili. Baba, nitumie kama chombo. Na alika uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Roho Mtakatifu aseme kupitia kinywa changu, na neno hili likawabariki kila atakayesikia neno hili, likambariki, likamponye nafsi na roho, likamuongoze katika maneno ya katika uzima wa roho na mwili. Asante Jehova kwa sababu neno lako ni kweli na amina. Utakuwa pamoja na kila msikilizaji atakayesikia neno hili na litamjenga kiroho na kimwili katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi moja kwa moja tunaenda kusikia neno letu. Neno langu la leo nataka kuongea juu ya hila. Hila za shetani. Hivi kwanza hila ni nini? Mtu akikufanyia hila haswa anafanyaje mpaka inaitwa hila? Mara nyingi sana mtu anayekufanyia hila anabadilisha ukweli, anabadilisha uhalisia kuwa sio uhalisia. Hizo ndo zinaitwa hila. Yaani ukiwa unajua jambo, yeye anasema hata hujui. Unajua nikwambie, sio hivyo. Hizo ndo zinaitwa hila. Sasa leo nataka tuangalie hila za shetani. Mara nyingi sana sisi Wakristo ama walokole tumeshtukizia tu tumepigwa na shetani pasipo kujua kwa sababu gani. Hatujui hila za shetani na hatujui hizo hila za shetani kama zipo zinakuwaje, anafanya fanyaje shetani hizo hila, anazifanya fanyaje, kwa wakati gani, anatumia nini. Niko hapa leo kukuambia na kukuelewesha anafanyaje, anafanya fanyaje hizo hila zake, anazitumia tumiaje ili kwamba labda zimwangushe mtu. Hila hizo hizo za shetani amezifanya sana kwa kuharibu ndoa za watu, amezifanya sana kuharibu watoto wa watu, amezifanya sana kuchonganisha mtu na mtu, ndugu na ndugu, hata watoto na wazazi. Na shetani anapofanya hivyo, wewe hujui kabisa na huwezi kumgundua kama ni shetani. Na kwa nini Wakristo wanapigwa? Kwa sababu Wakristo kamwe wengi wao wanaamini kuwa mimi nikishaokoka shetani hawezi kusema kupitia kinywa changu. Anaamini kuwa mimi nikishaokoka shetani hawezi kuja kunishawishi. Anaamini mimi nikishaokoka shetani hawezi kunifanyia chochote, hawezi kunifanya chochote kile. Kwa sababu gani? Nimeokoka, naomba, mimi ni mwombaji. Hila ni kama jaribu kwa lugha nyingine. Hila yaani ni kitu ambacho shetani anakufanyia ili ufeli kwa jambo fulani. Ufeli kwenye ndoa, ufeli kwenye malezi ya watoto, ufeli kwenye elimu, ufeli kazini, ufeli kwenye jambo lolote. Shetani anapotaka ufeli, anakufanyia hila. Na shetani anafanyaje hila? Ndio maana watu wanapigwa, kwa sababu wangetarajia shetani atafanya hila labda kupitia mtu mwingine, ama shetani atakapomjia yeye atamuona akiwa shetani halisi. Shetani hajawahi kumjia mtu akiwa shetani halisi. Watu wakimuona wanamuona kwenye maono. Sasa wengi wanamsubiria kama ni kuvunja ndoa, wanategemea wamuone akiwa ni yeye kabisa halisia. La hasha. Shetani anapotaka kuharibu jambo lolote, anakuja anafanya hila zake, na hila hizo anazifanya kwa mtu yoyote. Anafanyaje hizo hila shetani? Kwa sababu wewe unamgoja, unasema hapa hawezi kukanyaga, kumbe hata kanyaga, atakanyaga kwa jinsi nyingine kabisa. Shetani akitaka kuharibu kitu cha mtu, shetani mara nyingi sana anakuingia wewe mwenyewe, ama mtoto wako, ama mume wako, ama jirani yako, ama yeyote yule. Alafu wewe mwenyewe kupitia aidha mikono yako, aidha miguu yako, ufahamu wako, utaharibu ulichokuwa umekitegemea kwa hila za shetani, na bila kujua kuwa huyu aliyesababisha haya ni shetani. Kuna wakati unawaza kabisa, yaani ufahamu wako, akili zako zinawaza kufanya jambo fulani, na ukiwa unawaza unahisi ni wewe. Wakati unawaza unafikiri ni wewe kabisa 100%, huwezi kugundua kama ni shetani. Kumbe sio wewe, ni shetani. Tena mtu anasema mimi nimeamua kwa akili zangu timamu kabisa kufanya jambo hili, sio wewe. Shetani anawaza kupitia mawazo yako. Ndio maana huwezi kumgundua, na ndio maana umeona watu wanasema eti baada ya kufanya tu hivyo amejuta. Unafikiri kwa nini amejuta? Hakujua kabisa, yaani kana kwamba akili zilimuondoka. Hazijamuondoka, zilikuwepo, ila kuna mtu aliyewaza badala yake. Yaani unawaza kabisa, mimi lazima hii ndoa hii mimi nitaondoka, siwezi kukaa hapa. Kaka, siwezi kukaa. Na wewe ndiye unaumia. Kumbe sio wewe, shetani anaumia, anakupa wewe yale maumivu. Unahisi ni wewe. Na ndugu yangu nikuambie ukweli, huwezi kumgundua kama huyu ni shetani. Vinginevyo huwa na roho wa Mungu tu anayekuongoza. Ndio maana watu wengi wamedumkia kwenye shida, watu wengi wamepata tabu, hata kwa watoto wetu. Ananyanyuka mtoto, mtoto mtundu sijapata kuona. Hila za shetani hizo, hila za shetani. Kabla hatujaenda mbali, tusome kitabu cha Wakorinto kwanza. Wakorinto anasemaje? Nasoma Wakorinto wa pili sura ya 2 na ule mstari wa 10, naanzia hapo. Wa 11. Nasoma katika jina la Yesu. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Hapa Biblia inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Fikra ndo hila zake, mawazo yake mabaya. Hatukosi kuzijua hila zake. Hila za shetani unazijuaje? Watu wengi wamelaani watoto wao pasipo kujua kuwa hizi ni hila za shetani. Shetani anataka kuvuruga nyumba, anaingia mtoto. Mtoto mtundu, mtoto jeuri, mtoto ashikiki. Mama na wewe unakazana, unakazana sana kugombana na mtoto. Huyu mtoto jamani anisikii, huyu mtoto jamani anisikii. Ndio maana Mungu anasema Tuangalie shetani asije akatushinda, kwa maana hatukosi kuzijua hila zake. Na hila zake ndio hizo hizo. Hila za shetani kutaka kuvuruga ndoa. Hila za shetani ni uongo, kubadilisha jambo, uhalisia wa jambo na jambo hilo kuwa kutokuwa uhalisia. Hivyo ndivyo shetani anavyofanyaga. Anabadilisha kitu halisi kiwe hakina uhalisia tena. Shetani anabadilisha uhalisia wa mtu ama uhalisia wa kitu. Anataka kuleta jambo kwa mwanao, anambadilisha mwanao, anabadilisha tabia za mtoto wako, anamuingizia tabia mbaya, na we pasipo kujua unaanza kumwataki mtoto. Unaanza kumwataki mtoto, kumbe zile ni hila za shetani. Shetani unapompiga mtoto, shetani unapomkaripia mtoto, shetani unaposema hili litoto linaniuzi, yani nimechoka kabisa, hivi litoto gani ili hata Mungu asingenipa? Anafurahi. Unamlani mtoto, unamtengenezea mtoto njia mbaya bila kujua kuwa huyo ni shetani. Bila kujua huyo ni nani? Huyo ni shetani. Shetani anaingiaga kwenye mawazo yako, anayabadilisha kuwa uhalisia kabisa. Shetani kamwe haji kumshawishi mtu tofauti na vile ambavyo anavyowaza ama tofauti na uhalisia. Shetani atakachokuja kudanganya hakiko tofauti sana na unachokijua. Shetani uwaga aseme 100% uongo. Yaani uongo unakuwa kidogo kati ya ule ukweli. Anaujua ukweli wa jambo lile, anapindisha kidogo tu, anakuchezea mchezo, yani kidogo tu. Anaingia kwenye mawazo yako, anaanza kukushawishi jambo lile lile unalolijua, analipindisha kidogo, na wewe unafikiri kuwa ni wewe ndio unawaza, kumbe shetani anawaza badala yako na unamkubalia. Tusome Mwanzo sura ya 3. Tumwangalie shetani, tuziangalie hila zake, tumwangalie anavyoweza kudanganya watu shetani. Tumwangalie shetani anavyoweza kumdanganya mtu, hata akavunja ndoa ya mtu, hata akamtenganisha mtu na Mungu. Shetani ndiyo kazi yake. Tusome Mwanzo 3, naanza ule mstari wa kwanza. Nasoma katika jina la Yesu. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu? Msile matunda ya mti, msile matunda ya miti yote ya bustani. 2 inasema, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. 3 inasema, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale. Mwanamke huyo, wala msiyaguse, msije mkafa. Anamdanganya hapo. 4 inasema hivi, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Tusome 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Amen. Umemsikia shetani? Shetani alivyo mjanja. Hizi ndo hila za shetani. Yaani ukianza kuzitafuta hila za shetani, hila za shetani ni kuvunja ndoa za watu, hila za shetani kumtenganisha mwanadamu na Mungu, hila za shetani yani sometimes kumfanya Mungu ni kuja kumfanya Mungu ni muongo kwa mwanadamu, kujifanya yeye ndiyo mwema. Hila za shetani ndio hizi sasa. Ndio maana nimekuambia shetani akitaka kukujia haaletaji uongo 100%. Kwanza anakuangalia sana, anajua una nini. Aha, amemwangalia Adamu na Eva. Anamwendea Eva, anamwambia Eva, hivi ndo Mungu alivyosema, eti mkila matunda ya mti wa uzima mtakufa? Eva anamwambia ndiyo, tutakufa. Alisema tutakufa. Alisema siku tutakufa, tutagusa, tutakufa. Akamwambia hamtakufa. Unaona sasa, hamtakufa. Mungu anawaambia hivyo kwa sababu gani? Siku mtakula mtafumbuliwa macho na ninyi mtajua mema na mabaya, mtakuwa kama yeye, mtajua mema na mabaya. Kwa hiyo hamtakufa, hamfi. Huyu shetani kwanza alikuwa anajua kufa gani. Na je, walipokula hayo matunda hawakufa? Siku walikula tunda ndo mauti ilianza. Siku walikula tunda mabaya yalianza. Siku walikula tunda kila kitu kibaya kilianza. Lakini shetani alipomjia na maneno matamu, ni kama anavyokujiaga wewe na maneno matamu. Anasema unajua, yani kwa kweli haongei ndani ya moyo, anakuletea wewe wazo, anakukumbusha jambo fulani alilolifanyaga, sijui mama yako, sijui baba yako, sijui mumeo. Hivi akitaka kuvunja ndoa yako anaanza sasa. Anaanza. Wewe unakuwa kama unawaza, yani ni wewe unawaza, siku ile baba fulani alivyonifanyia hivi, kwa kweli hajanifanyia vizuri. Mbele za watu amenifanyia kitendo kile kweli baba fulani. Hata anipendi. Ya hawezi kuniambia kama ananipenda. Angekuwa ananipenda mimi asingenifanyia kitendo kama kile. Tena safari hii lazima tu niamue. Nini? Unajua ni wewe unaumia moyo. Unajua ni wewe unasema, tena unasema ukiulizwa kwenye kikao unasema mimi na akili zangu nimeamua. Sio wewe mama. Ndio maana asilimia kubwa ya watu walipoachika kwenye ndoa zao walienda kujuta. Kwa nini? Hawakutarajia, na kila walichokiamua siku zile hayakuwa mawazo yake. Hizo ndizo hila za shetani. Wewe unapoona wazo linakuja ambalo linapingana na neno la Mungu, lazima ulikatae kwa nguvu zote. Haijalishi umepitia msukosuko gani. Yaani kuna watu kabisa wameapa. Amesema mimi yule mwanaume bwana alinifanya hivi, yule mwanamke alinifanya hivi, mimi siwezi. Anafikiri ni yeye. Sie. Shetani angependa sana watu waachike achike, yani watu waachike achike, ndoa zivunjike vunjike, watu wao wanaishi kivyao vyao bila wao kujua. Hawajui kama shetani amewaoa. Mapepo ndio yanakuzuia wewe hata usirudiane kabisa na yule mwanamke, usirudi kwa yule mwanaume. Mapepo yanataka kudhibiti, ila wewe hujui, unafikiri ni akili zako na ufahamu wako ndio unafanya hivyo. Unamuona Eva. Sasa hapa shetani alimwendea Eva live. Lakini wengi shetani haji live kwa sababu kwanza anajua akija live utamwanzia, unasema koma shetani kwa jina la Yesu na kukemea. Sasa hivi anatumia ujanja wa hali ya juu ambao huwezi kushtuka kabisa. Huwezi kushtuka wala huwezi kujua. Utajua tu mara baada ya kufanya kosa, kama alivyojua Eva. Eva hakujua kama itamgharimu na alifikiri yale maneno ni mazuri. Lakini mara baada ya kula tunda ndipo walipojua kuwa wamefanya kosa. Na wakaanza kujificha. Na wewe wakati unaamua, Maamuzi ambayo shetani amekuchochea, hakika haujui kama umefanya vibaya, ila baadaye unaanza kujuta, unasema kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu gani? Hayakuwa mawazo yako. Mimi nakwambia ukweli, watu wengi wanamtumikia shetani pasipo kujua. Shetani anapoivunja ndoa, anaingia, anakuja kwenye, lazima atatengeneza jambo. Hizo ndizo ila zake. Jamani, yani mke wangu ndo kanidharau kiasi hichi? Hawezi kunidharau kiasi hichi. Mimi mwanaume mzima anijibu kiasi hichi tena mbele za watu? Siwezi. Nini? Mtu anafikiri kuwa ni yeye anawaza. Nakwambia huwezi kutofautisha hayo mawazo, labda Roho Mtakatifu akufunulie. Huwezi kujua kuwa ni shetani, labda Roho Mtakatifu akuambie, na si vinginevyo. Yaani wewe unasema kabisa, jamani, unasikitika, leo nimeenda kanisani, mchungaji alichonijibu Mungu tu ndo anajua. Mungu ndo anajua, mimi siwezi tena kurudia kanisani. Yaani kanisa lile mimi nirudie, siwezi hata siku moja. Kumbe shetani ametaka uache kanisa. Alivyotaka uache kwenda kanisani, amekuinulia mtu pale kanisani pale. Ama mchungaji mwenyewe ameenda ndani ya mchungaji, amepitisha neno, hata mchungaji amesema neno pasipo yeye mwenyewe kujijua. Neno limekuumiza, umeondoka. Hizo ndo zinaitwa hila za shetani. Anataka kutenganisha na Mungu, anaanza kukuweka mawazo ya kumlaumu Mungu. Kwa nini mimi nimepitia dhiki, nimepitia shida, Mungu kweli anioni mimi? Waendage wengine kanisani na sio mimi. Hizo ndio hila za shetani. Hila za shetani, shetani huinua baya mahali ambapo unapapenda ama unapategemea ili uachie ngazi. Kama ni kazini, atakuinulia mtu kila siku ukienda, yani anaweza akawa tu anakuangalia kijicho tu, ukipita tu mara kakusonya bila sababu, na wewe pasipo kujua, hujui kama ni hila za shetani. Ameanza hila zake ili mimi niache kazi. Wewe unaanza kumchukulia mtu, hujui kama shetani ameanza hila zake, anataka nifukuzwe kazi. Anainua mtu makanisani humu, mtu anaenda kanisani mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, wasiokuwa na roho kila siku wanasema. Kuna mtu ukimtukana mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, yeye anaenda kanisani kwa sababu gani? Anasema mimi namjua ninayemtumikia kanisani, namfuata Mungu, simfuati mwanadamu. Ila kuna watu hawana roho hiyo. Akiambiwa neno baya mara mbili mara tatu, hawezi tena kukanyaga hilo kanisa. Lakini Wakristo wenzangu, mimi ninawaambia hizo ni hila za shetani na lazima mzijue. Mungu anasema hatukosi kuzijua hila zake. Hila za shetani ni mabaya. Mabaya. Mahali ambapo upo anakuinulia mtu, anatengeneza jambo, anataka uachie kazi. Ataachiaje hii kazi? Anakuinulia mtu kazini. Yaani wewe mtu kazi yake ni kukuangalia tu vibaya. Ni kukuangalia tu vibaya. Mwisho unakosa amani, unaondoka kazini bila kujua ni hila za shetani. Umeenda kanisani. Kanisani sio wote ni watakatifu. Na hata kama angekuwa mtakatifu, mimi ninasema, narudia tena, hata kama wote ni watakatifu, shetani anaweza akaingia au watakatifu, ataingia na kutoka. Anaingia, anafanya kazi anayotaka, anaondoka. Anafanya kazi anayotoka. Kama anataka kufukuzishe wewe kanisani, anataka kukosesha amani, basi ndio hivyo hivyo. Utashangaa mtu anaenda anakusema vibaya, anakutangazia mabaya. Zijue tu hizo ni hila za shetani, zisikutenganishe na Mungu wako. Akitaka kukutenganisha na Mungu, anaanza kukuonyesha ubaya wa Mungu. Mbona Mungu akusaidii? Yeye huyo huyo alete shida. Yeye huyo huyo aanze jamani, yani anaanza mawazo yale unawaza wewe sio mawazo yako.
Ndio maana siku ambayo Mungu atawaza ndani yako, utawaza mema. Hata wakati Mungu Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, na Mungu naye atakuwa anawaza kupitia akili zako. Mungu anawaza na mawazo yake anaweka ndani yako, ndio mawazo mema. Unaanza kufikiria, ngoja niende kutafuta kazi, ngoja nifanye hivi. Hayo ni mawazo ya Mungu. Sasa hayo ni mawazo ya Mungu. Shetani naye anaweka mawazo yake, na hakuna mtu nakwambia, yani kujua hayo mawazo inakuwaga kazi. Roho Mtakatifu akufunulie. Mtoto anakuwa jeuri mpaka unasema Mungu nisaidie. Utafanya kila njia unayojua. Kama usipojua hizo hila, ukakimbilia mahali salama. Mahali salama ni kwenye maombi, kumwambia Mungu, huyu ni pepo namtaka aondoke ndani ya mtoto wangu. Utashindwa, mwisho utapoteza mtoto. Kumpoteza mtoto ni nini? Yaani mwisho mtoto atakuwa hivyo hivyo, atakuwa na tabia hizo hizo mbaya. Nini? Hujajua kama yule anayemfanyisha vile ni shetani. Kulea lile jambo baya ni kumlea shetani, ni kuendelea kumruhusu shetani aendelee kukaa, aendelee kupata nafasi. Ili kumkomesha shetani, tunafanya nini kwanza? Tusome Waefeso 6 na mstari wa 11. Tusome Waefeso 6 na mstari wa 11. Tufanye nini hila za shetani zinaponyanyuka? Ili tumshinde shetani tufanye nini? Tusome Waefeso 6 mstari wa 11. Nasoma katika jina la Yesu. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwanza shetani ana hila, na ukitaka kuzipinga hila za shetani ni kuvaa silaha zote za Mungu na si vinginevyo. 12 nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwanza tunasimamia hapo, tutaendelea. Tunaambiwa hivi, ili kuzishinda hila za shetani tuvae silaha zote za Mungu. Tuvae silaha zote za Mungu ili tupate kuzishinda hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Sijui kama watu wao wanalielewa hili neno, maana Biblia inasema asomaye na afahamu. Ukishavaa silaha zote za Mungu, maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya pepo wabaya, juu ya ufalme wa giza, mapepo, mashetani. Neno juu ya damu na nyama, maana yake damu na nyama ni mwanadamu. Kushindana kwetu sio juu ya mme wako ama ya mke wako. Wewe hutakiwi kushindana na mumeo ama mkeo ama mtoto wako. Unatakiwa ushindane na wafalme wa giza, mapepo yaliyoko ndani ya mtoto wako yanayosababisha ule utundu. Unatakiwa ushindane na mapepo na wafalme wabaya walioko ndani ya mume wako ama mkeo yanayosababisha akufanyie hivyo vituko, na wala sio kumlaumu mumeo ama mkeo. Kwa mujibu wa maandiko, Vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Hii nyama sio haifanyi kitu. Mke wako hajakukosea, mumeo hajakukosea. Na Wakristo ukiwaambia hivi anasema ni akili zake, wala sio mapepo. Kila kitu unazingishia mapepo. Unajua kuna kuamini kitu na kuna uwepo wa kitu. Ni vitu hivi. Uwepo wa kitu na kuamini kitu ni vitu viwili tofauti. Shetani yupo, hata Mungu anasema na vitabu vitakatifu vinasema shetani yupo, mapepo yapo tangu zamani za kale. Kuamini kitu ni kuamini kuwa namwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Na hiyo kusema eti mapepo hayapo, ndio maana wanakupiga pasipo wewe kujua. Ndio maana unakaa unagombana na mtoto wako. Huyu mtoto hana adabu sana. Biblia inatuambia kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, sio juu ya mwanao. Utakiwi ushindane na mwanao. Utakiwi ushindane na mumeo ama mkeo. Yaani kuanza kulaumiana. Yaani wewe mama fulani kweli ndio unanikosea adabu kiasi hichi. Yaani wewe baba fulani kweli ndio unanitendea hivi mimi, utafikiri hata sio mkeo. Baba fulani alichonitendea mimi kwa kweli sidhani. Yaani kurudiana labda hii dunia ipasuke. Nini? Unashindana na mwili. Aliyokufanyia mumeo ama mkeo unachukulia yeye ndo kakufanyia. No. Biblia inasema hautakiwi kushindana na mwanao, na mumeo na mkeo. Unatakiwa kushindana juu ya mapepo wabaya, wafalme wa giza wanaokaa kikao wanasema leo tutaenda kuvunja ndoa ya fulani, na wanaingia ndani ya mume ama mke ili kuharibu ile ndoa. Na hata wao wawili wanapoharibu ile ndoa hawajui. Shetani analeta hila zake kwa mtu mmoja tu, anaanza hivi, mama fulani kweli wewe kunikosea adabu hivi, hivi baba fulani kweli wewe kunitesa. Basi ndio maana baadaye wanakuja kujuta. Kwa sababu gani? Hayakuwa matarajio yao, hawakutarajia na hawakujua kuwa yale mawazo sio mawazo yao, ni ya shetani. Shetani anapowaza ndani ya mtu, unakuwa kama ni wewe unaiwaza, wala hakuna tofauti yoyote. Biblia inasema shetani ana uwezo wa kudanganya ulimwengu mzima, sio wewe peke yako. Ana uwezo wa kudanganya ulimwengu, yaani hiyo kazi anaiweza. Uwe msomi, hujasoma, una pesa, hauna pesa, vyovyote vile, unaomba, hauombi, unafunga, ufungi, shetani ana uwezo wa kudanganya. Hata alipokuwa anamfuata Yesu kumjaribu vile, alikuwa anaenda kumdanganya Yesu. Sasa Yesu alikuwa amejawa Roho. Yesu anatambua hata, ndio maana. Sasa wewe kwa kuwa utambui, unasema yani umepoteza kabisa, hujui kama shetani. Petro siku moja Yesu akamuuliza jambo. Petro alipojibu akamwambia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro kwamba hakuyajua kwa mawazo yake mwenyewe, bali ni Baba yake aliye mbinguni amefanya nini? Amemfunulia. Huyo huyo Petro hapo hapo akasema jambo, Kristo akamkemea akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Maana yake nini? Maana yake kuna wakati Roho Mtakatifu alisema kabisa ndani ya Petro kutumia kinywa cha Petro, na kuna wakati hapo hapo shetani alisema kupitia kinywa cha Petro. Na ndivyo ilivyo. Unaumia moyo, unasema mtoto huyu jamani amenijibu jibu. Hili ni jibu la kumjibu mzazi wako kweli? Hebu niambie. Hujui kama shetani amesema kupitia kinywa chake? Ndugu yangu, shetani akisema kupitia kwenye kinywa cha mtu hakina tofauti na umesema mwenyewe. Akitaka kuiharibu ndoa yako, anaweka neno la kuudhi ndani ya mume ama mke. Anajua kabisa huyu mwanaume atakaposikia neno hili hawezi kuvumilia. Huyu mwanamke atakaposikia neno hili ama atakapoona kitu hichi hawezi. Kuna watu wamefanya makosa, sio kwamba wamefanya makosa kwa makusudi. Na hiyo kumdharau shetani, kusema mimi shetani hawezi kabisa kunisogelea.
Kama alimsogelea Kristo, anashindwa kusogelea wewe? Kama alimfuata Kristo akamwonyesha milki zote za dunia, anashindwa kumsogelea mume wako, mkeo, wanao? Hatukosi kuzijua hila za shetani. Cha muhimu ni nini? Cha muhimu kwanza, namba moja, lazima uweke akilini mwako kwamba shetani ana hila, na hila hizo anazifanya kwa wanadamu, hazifanyi kwa wanyama. Na hila anaweza akainua mahali popote pale, aidha kwa mtoto, aidha kwa baba, aidha kwa mama. Wewe ni kujua kuwa neno hili kwa kweli neno hili kwa kweli halitoki mdomoni kwa mume wangu ama kwa mke wangu ama kwa mwanangu. Neno hili ni la ibilisi kabisa. Ibilisi anataka kuivunja ndoa yangu, ama ibilisi anataka kuniharibia mtoto. Na shetani atakapojua kuwa unazijua njia zake, hawezi tena kusogea. Anasogea kwa sababu unazidharau, na baada ya kuzidharau makubwa yanatupata. Na makubwa akishatupata ndo tunaanza sasa, Mungu kwa kweli utafikiri hakuwepo. Mungu amekupa akili na ufahamu. Tena anasema hamkosi kuzijua hila zake. Hila za kumtenga mtu na Mungu wake. Anaanza kukudanganya. Kwani huyo Mungu kwanza anakupa nini? Mungu unahangaika, una chakula, sijui una vitu gani. Sasa huyo Mungu wa nini? Ndio maana wengine wakaenda wametengwa na Mungu. Mungu amesema hivi, hakuna mtu yeyote tena wa kuabudu kitu kingine. Wengine wanaenda kuabudu miungu yao, wanamwacha Mungu. Nini? Wanadanganywa na shetani. Na anapowadanganya, sio kwamba anawadanganya, wanaenda wanamwamini huyo shetani, na sio kwamba wakitaka vitu wanavyohitaji wanamuomba. Wana mafanikio yao ya kishetani, wana mafanikio yao ya kipepo. Kwa hiyo hapo wanakuwa wanazunguka hapo, wanaamini ndo huyu. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Lazima uvae silaha za Mungu ili kuzipinga hila za shetani. Tuendelee kusoma pale chini, tuone anasemaje. 13 inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. 14 inasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Unasikia maneno hayo? Anasema hivi, ile 13 anasema hivi, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kuna siku ya uovu. Siku ya uovu ndiyo siku ile ambayo mumeo ama mkeo anakujibu jibu baya. Siku ya uovu ndo ile ambayo mwanao anakupa jibu baya. Ndo siku ya uovu. Siku ya uovu ndo ile ambayo kazini kwako, bosi anakupa jibu unajiuliza mara kumi kumi. Siku ya uovu ndo ile unaenda, kama unaenda kanisani unakutana na mtu anakukatisha tamaa, ndo siku ya uovu. Ndio tunaambiwa tuvae silaha zote za Mungu, tuvae dirii ya haki kifuani. Tuvae silaha zote za Mungu tupate kushindana siku ya uovu. Silaha zote za Mungu zivae ili upate kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu ipo. Siku ya uovu ndo siku ile ndoa zinavunjikaga. Siku ya uovu ndo siku ile kazi mtu anafukuzwa kazini. Siku ya uovu ndo siku ya matatizo yako, ndo siku ya uovu. Mpate kushindana siku ya uovu, mkisha kuyatimiza yote kusimama. Kama ukishafanya hivyo unasimama sasa. Unasimama tayari kwa sababu ya kupigana vita na shetani. 14 nasema, Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani. Unasimama, unavaa nini? Kweli, diria haki kifuani mwako, hapa kifuani hapa uvae diria haki. Yaani mtu akikuona akuone hauna hatia. Mtu akikuona akuone nini? Hauna hatia, wewe ni mwenye haki. Unavaa diria haki. Ukiwa mwenye haki, ukiwa umevaa diria haki kifuani mwako, mishale ya ibilisi haiwezi kukupata. Haiwezi kukupata. Yaani shetani wakati anakuataki, analeta vita, ndo amenyanyua ila zake kwa mtoto wako, lakini wewe kazi yako tu ni kumwambia mtoto wako. Hiyo ni diria haki. Lakini pale ambapo yani mtu akikutukana na wewe umemrudishia, haki ishapotea. 15 inasema, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa ajili ya amani. 16 inasema, zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzimisha mishale ya mwovu, mtaweza kuzimisha mishale yote yenye moto ya yule muovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tunafanya nini? Tunapokea upanga wa Roho, tunapokea chepeo, tunapokea wokovu. Wokovu ni kuokolewa. Upanga wa Roho utawakatakata. Ndugu yangu, umevaa vyote, unasimama sasa kwa vita. Unavaa sasa ngao ya imani, ambayo kupitia hiyo ngao ya imani unavaa ngao ya imani ambayo kupitia ngao ya imani tunaweza kuzima mishale ya yule mwovu shetani. Ngao ya imani. Kwa nini tuvae ngao ya imani? Na kwa nini ngao ya imani ndio inaweza kuzima mishale ya mwovu shetani? Ngao ya imani kuwa mimi namjua mume wangu na ninaamini hata kama shetani amefanya hivi atabadilika. Mimi najua huyu ni shetani. Mimi namjua mume wangu, mke wangu hayupo hivi. Haya anayoyafanya sasa hivi ni mapenzi ya shetani, na nina imani siku moja yataisha kwa jina la Yesu. Nina imani yataondoka. Nina imani mapepo yataondoka, kwa sababu ninajua haya ni mapepo yamemwingia mtoto wangu, ndio maana mtoto wangu amekuwa jeuri. Nina imani Mungu atatenda, maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Hiyo imani ya kiasi hicho inazima mishale ya mwovu shetani. Kwa lugha nyingine inazima mishale, yani ile mishale ambayo mishale ndo yale sasa zile silaha zake anazituma kwako. Zile hila anazozituma kwako hazifanyi kazi, zinazima kwa sababu una imani. Unasema sitazurika, haitanifanya kitu, ninaye Mungu ninayemtumikia anaweza. Nina Mungu asiyelala asiyesinzia, na mimi ninajua huyu si mtoto wangu, mtoto wangu yupo. Huyu mtundu sio mtoto wangu, mtoto wangu yupo kwa jina la Yesu. Nina imani akiwa mwizi unasema kuna siku uwizi utaisha. Nina imani kuna siku ukahaba utaisha. Kuna siku mtoto wangu atakuwa sio malaya. Kuna siku mume wangu hata nisema vibaya. Kuna siku mke wangu hata nijibu vibaya. Hiyo ni imani. Na ukishakuwa na imani, Mungu anatenda kile unachoamini. Imani ndiyo inazima mishale ya mwovu shetani. Unaamini nini? Unaamini shetani ameshaweka hila za kukuchonganisha wewe na mtoto wako, kutenganisha wazazi na mtoto kwa utundu alioingiza ndani ya mtoto. Je, una imani kuwa huyu mtoto wao ni utundu wake tu, yani amenishinda, amenishinda? Ama una imani kuwa ninajua aliyeingia humo ni pepo na atatoka njia ile ile aliyoingilia ndio njia ile ile atakayotokea? Ile Imani yako itazima mishale yote ya mwovu shetani. Ile imani yako itazima zile silaha zote za shetani. Ile imani yako itazima zile hila zote za shetani. Ukiwa na imani, unamwamini Mungu, hata kama shetani angeleta hila gani, huwezi kuacha kwenda kanisani kwa sababu mtu amekusimanga, amekutukana, kwa sababu una imani kuwa mimi naenda kanisani, siendi kwa sababu ya mtu, naenda kwa sababu ya Mungu aliye hai. Naenda kumtumikia Mungu, siendi kwa sababu ya mwanadamu. Simfati mtu kanisani, namfata Mungu aliyenichagua. Ukiwa na imani hiyo, hauwezi kuacha kutokwenda kanisani eti kwa sababu umesemwa, eti kwa sababu mchungaji tu anawapaga wengine, mimi anipagi. Utasema kanisani sikumfata mchungaji, sikumfata nani, nimemfata Mungu aliye hai. Hautasononeshwa na jambo. Wewe unaangalia, je, hapa Mungu yupo? Ukiwa na imani hautasikitishwa na matendo ya mwanao ama mumeo. Utasema Mungu ninayemtumikia ataniokoa na hizi hila za shetani. Mungu ninayemtumikia ataniokoa na hizi hila za shetani. Shetani anaweza akainua hila. Anataka nini? Uache imani. Uache imani. Anakufanyia figisu mpaka unasema basi. Kama una imani utatetereka. Shetani anatenganisha wazazi na watoto. Anainua jambo kati ya mtoto na mama ama mtoto na baba. Anataka nini? Aidha mzazi achukie, aidha mtoto achukie, nyumba isambaratike, familia isambaratike. Anainua hila kati ya mme ama mke. Anachotaka nini? Ndoa isambaratike. Lakini mkishazijua hila za shetani, mtakuwa mnasameheana. Kwa nini mnasameheana? Unasema hizi najua huyu ni shetani anayetaka kuivunja ndoa yangu, amenyanyuka. Na njia ile ile aliyoijia ndio atakayerudilia. Kwa jina la Yesu ninamjua ni yeye, na sio kumfunika. Shetani kama umjui ni yeye, anapata, yani anakuwa na nguvu. Lakini ukimgundua tu na kumjua huyu ni shetani, anakosa nguvu. Watoto wengi wamekosa malezi ya watoto wao, wamekosa malezi ya wazazi wao, wamekosa ushauri kwa wazazi wao. Nini? Wazazi wamekasirika, wametupa watoto bila kugundua ule utundu ni wa shetani. Mimi nakumbuka siku moja, ngoja niwape mfano kidogo, hila za shetani jinsi zilivyo. Nilipokuwa nyumbani, kulikuwa jirani yetu. Yule jirani alikuwa na mtoto huyu mmoja wa kiume. Yule mtoto alikuwa kila siku akipotea mtoto hapo, wiki mbili mnamtafuta hapatikani. Yaani mamake kila siku kiguna njia. Mamake akianza kumtafuta hawezi kupanda gari. Inabidi atembee kwa mguu. Kwa sababu gani? Ambahatishe basi popote arudi naye. Kila siku, kila siku, kila siku. Yaani mimi nakwambia mama yule, yani alikuwa mpaka unamhurumia. Siku moja tena akirudi, anarudi tu usiku. Sasa wanashangaa, wewe unarudi rudije hapa peke yako? Siku moja ndo akamwambia mama yake, akamwambia leo mimi na wewe, yani leo nitakufanyia kitu hutakaa unisahau. Leo nakufanyia kitu hutakaa unisahau leo. Hivi kwa nini unanisumbua hivyo? Akamwambia mama, usinifanyie kitu kibaya. Akasema nisikufanyie kwa nini? Wewe kila siku kunisumbua. Unaondoka hapa kila siku, unakwenda sipajui, uko na nani, unakula uli sipajui, mtoto mdogo kama wewe. Nikasema mama, usinipige. Mama, usinifanyie hicho kitu kibaya. Haya, nisikufanyie kwa nini? Mimi nitakwambia. Haya, niambie sasa. Ndo anamwambia mamake, mama, mimi mwenyewe ninavyoondokaga hapa hata sijui naondokaje. Wanakujaga kunichukua, wananipeleka feri. Huko tunakaga watoto wengi. Tukitoka huko nakuja, hata ninapofika hapa mimi hata sijui. Mama yake akashangaa. Unaona? Mama yake akahuzunika akasema ndo hayo mwanangu. Akasema ndo hivyo mama. Ndo hivyo. Sio kwamba mimi napenda kwenda. Mimi sipendi kwenda. Mama yake moja kwa moja akafanya nini? Akamchukua mwanae akaanza kutafuta maombi ya wapi.
Tena nakumbuka wao walikuwa wanasali Katoliki. Akaanza kuwatafuta walokole. Akaanza kuwatafuta. Nakumbuka zamani, ndo wakati zamani Gwajima anasema twendage huko huko. Yule mama anatafuta nani wa kumwombea mtoto wake, akaanza kumpeleka kwenye maombi, akaanza kumpeleka kwenye maombi. Unaziona hila za shetani. Mpaka hapo huyo mama amehangaika kwa muda mrefu sana. Miaka na miaka mama anahangaika. Ila mama hajui kama ni hila za shetani. Sasa mama akafikia hatua ya kusema mimi leo nakufanyia jambo baya sana, kwa sababu nimechoka. Na ndo shetani anachotafutaga hicho. Umchoke mwanao umsuse ili amchukue vizuri. Umchoke mwanao umtupe ili amshughulikie vizuri. Hebu fikiria mimba miezi 9. Alafu umtupe tu mwanao. Mimi ninachosemaga kila siku. Ndio maana huwa nasema wazazi kulaani watoto sio kitu kizuri. Kwa sababu yule mtoto jina lako halitaondoka kwake. Akipita barabarani, hata awe na maisha magumu, awe na maisha gani mabaya, awe vyovyote vile, watasemaga tu yule ni mtoto wa mama fulani. Sasa ndo navyosemaga, si unajiwekea tu si mwenyewe. Heri umuombee mwanao tu. Kwa sababu ukimwombea mabaya, sijui unaanza kumlaani, unamlaani, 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 laana zile ziende wapi? Unamlaani ili aitwe mtoto wa nani? Ataitwa tu mwanao. Na matokeo yake waseme mtoto wa mama fulani bwana, yani hata haeleweki. Nini? Hujagundua hila za shetani. Huyu mama hakugundua hila za shetani. Hakujua kama ni shetani anamfanya mtoto wake vile. Mpaka siku ambayo mwanae mwenyewe alifunguka. Na hizo ni rehema za Mungu. Hiyo ni bahati. Tunasema ni bahati nasibu. Sio wengi wanaofanyaga hivyo. Sio wote wanaofanya hivyo. Wengine hawafanyi kabisa. Unakuta wazazi wanapoteza mtoto. Hata akiwa mtu mzima wanasema anakaga huko, hata simu hata apigagi. Yule ndo ashakuwa wa hivyo hivyo. Wazazi wamechoka. Hutakiwi kuchoka. Linaponyanyuka jaribu lolote, zijue hizo ndo hila za shetani. Anataka achonganishe mtoto na wazazi. Kwa lugha nyingine anawanyang'anya mtoto wenu, anamuinulia tabia mbaya. Anataka amtenganishe mtu na Mungu wake. Anataka atenganishe ndoa. Tusimkubalie shetani, tumkatalie. Na kumkatalia kuanzia leo ujue. Mwanao akizua kitu chochote kile usichokielewa, jua hizo ndo hila zake, hila za shetani. Mumeo, mkeo akifanya jambo lolote ambalo hulielewi, jua hizo ndo hila zake. Usije ukasema yani mtu mzima kabisa huyo ana mawazo yake, aniambie neno hili, ameniambia kusudi. Hajakuambia kusudi, na wala hilo neno sio la kwake, ni la Ibilisi. Amesemaje? Mama fulani akisikia neno hili patawaka, patachimbika. Baba fulani akisikia neno hili patawaka, patachimbika. Na mimi nataka kuivunja ile ndoa. Sasa anaweka neno ndani ya mtu, mke ama mume, lile neno litakapoanguka ni kama tunda walilokula Adamu na Eva. Pale pale mambo yanaharibika. Anaweka ndani ya kinywa cha mtu neno ambalo likianguka hapo, yaani ni sumu kabisa ya kusambaratisha ndoa, ama ni sumu ya kusambaratisha familia. Huyu hataki kumuona huyu, yule naye hataki kumuona huyu. Nini? Hawakujua neno hili. Neno lolote baya linatoka kwa shetani. Mtu wa Mungu anakuwa na maneno mazuri sana. Na sijasema mtu ambaye anafanya tu hivyo ni yule tu asiamini. Shetani ana uwezo wa kudanganya dunia nzima. Uwe umeokoka hujaokoka, unaamini haujaamini, umejawa na roho hujajawa na roho, ana uwezo wa kukudanganya. Kukudanganya ndio hizo hila zake. Anafanya hila kwa watoto wa wachungaji, kwa watoto wa injilisti, kwa wasio na dini na wenye dini. Anavunja ndoa za wenye dini, za waliookoka na wasiookoka. Anaenda kote. Kwa nini? Mahali popote ana uwezo wa kuingia. Kwa sababu anapoingia wala hata huwezi kujua kama ni yeye.
Wewe unafikiri ni akili zako, ni ufahamu wako. Anza leo kuzitambua hila za shetani. Shetani angetaka kukuchonganisha wewe na Mungu, shetani angetaka kuchonganisha familia, shetani angetaka kuzivunja ndoa. Kwa kutumia kinywa chako mwenyewe na fikra zako mwenyewe, shetani anaingia anawaza badala yako. Na wakati huo unafikiri kuwa unawaza mwenyewe na unasema jambo hili nimeamua kwa akili zangu timamu. Nikiwa na akili zangu timamu nimeamua kufanya. Sio akili zako, ni akili za shetani, ni mawazo ya shetani. Tangu leo ujue hivyo. Na ili kumshinda shetani, ili watoto wasihangaike, ndoa zisivunjike, watu wasiache kwenda makanisani, ni kuzijua hila za shetani. Unapoona jambo baya mahali popote, ujue hizo ndo hila zake. Kama ni kazini, jua huyu ni shetani, huyu kashanyanyuka. Jua jinsi ya kumpiga. Jua jinsi ya kumpiga. Kama ni nyumbani, mahali popote, ukiona jambo lolote bali linainuka, sema ameanza. Hila za shetani zimeanza. Sasa najiandaa kupambana naye. Anza kuvaa silaha zote za Mungu ili upate kuzishinda hila za mwovu shetani. Vinginevyo huwezi kuzishinda. Tusilaumiane. Biblia inasema vita yetu si juu ya damu na nyama. Vita yako sio juu ya mtoto wako. Vita yako sio juu ya mumeo wala mkeo. Vita yako ni juu ya mapepo ambao wanamsababisha mtu kufanya kitu kibaya. Mungu akubariki sana, uwe na amani ya Bwana. Mungu akubariki sana. Ninashukuru sana. Tutaonana siku nyingine.